Songa kidogo.
Asante sana Abdullahi Yusuf Mosi Jakababa, one hour. Nitaenda kwa mada direct, nikitoka hapa naenda hadi Kware. Ni kitu ya aibu, kitu haijafanyika. Binadamu mwenye mama yake alibeba kwa tumbo miezi 9 inachinjwa kama kuku. Tuko Kenya gani? Nimeshangaa watu wanakatwa into pieces bwana. Hata kama we mwenye unaua bwana, unakata mkono ya mtu unaweka kando, unakata miguu unaweka kando, unakata kichwa. Watu walikuwa wanataka kupika. Ni kitu aibu. Sasa ukiona gunia yoyote mahali, gunia ndio huyu ni mtu, huyu ni mtu. Watu walipotea wengi, sasa wanapatikana Kware. We mwenye unaua mtu hauna utu, hauna utu. Piga hesabu, maybe we mwenye unaua mtu huyo pia we sister yako ama mama yako ama mtoto yako auliwe hivyo. Piga hesabu, we mwenye unaua, ikuwe relative wenyu ndio nafanyiwa hivyo. Na mimi najiuliza, kwa nini uwe kitu huwezi kula? Kwa nini uue kitu ambayo ama ambacho uweze kula? Tusaona ng'ombe inauawa, ng'ombe inakulika. Tusaona mbuzi inauawa, mbuzi inakulika. Na tumeona juzi binadamu inachinjwa. Tuambiwe binadamu inakulika wapi? Mackenzie aliua watu 400 na bado wako napumua nakula. Ati ya kusema 400 watu 1 to mia, from 1 to 400. Sasa hii tumeona yani mtu anaua mtu mpaka na mtoto yake. Hamuna utu. Tuko Kenya gani? Hadi sasa hivi ukikosa kuona mtu wako siku 2 unaenda kutafuta magunia, unaenda amewekwa kwa gunia. Tuko Kenya gani? Tuko Kenya gani wa Kenya? Muda akipotea anapatikana kwa gunia Kware. Ni karibu tu na penye polisi anaishi. Ni kitu aibu. Niliona jana Koome hata amewacha kazi. Kazi gani umewacha? Uko kazi. Unakimbia nini? Unarudi kwa ofisi. Unakimbia nini? Watu akufe, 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 akufe. Ati unawacha kazi. Kazi gani unawacha? Rudi kwa ofisi yako. Utuambie ile mambo inafanyika Kware. Ndio urudi, utuambie vizuri, ndio urudi sasa uache kazi. Sasa hii bado uko kazi. Na tunajua uko kazi. Si ati watu wakufe ndio tuambie unawacha kazi. Bwana, abu piga hesabu bwana. Kwa ukae kwa tumbo ya mama yako miezi 9, binadamu sio ng'ombe. Mimi saa hii mimi nilisema mutura skuli. Hizi chakula mnaona zinapigwa kando ya nini? Kando ya bar. Zote ni binadamu. Mtakula watu. Ukweli.
Ukipata mutura inauzwa kando ya ba, nyama inauzwa kando ya ba. Mlevi unakunywa pombe ndio ajue anakula binadamu ama anakula nyama. Ajua nyama ni nyama. Ni kitu aibu. Niliona mzee mwingine Jacaranda anatafuta kijana yake, hajapata hadi leo. Hatusikie mtoto wake amepatikana Kware. Watu wanauawa kama unyama. Binadamu, hebu niambie, ubebe mama sana sana, hii iende kwa mama, ubebe mtoto mwezi 9, uzae, ulee mtoto from siku yenye ulimzaa hadi 1 year, 2 year, 3 years, hadi mtu anawakwa na 30 years, anawawa tu, mtu hajagonjeka, anakufa tu. Binadamu sio ng'ombe ama binadamu. Wewe unafanya kitu kama hiyo, jiulize, ingekuwa sister yako, mama yako, baba yako, wewe ungesikiaje? Wewe unaoa. Na venye nilisema na bado nitarudia. Nilikuwa nadhani mimi Omosh Jakababa 1 hour niko na roho, nimepata wenye kuna roho times 10. Unapata tu nguvu, unakata mkono ya mtu unaweka kando, na unaangalia, unakata miguu, ni kama umechukua miwa unakata tap kwa gunia, tap kwa gunia. Binadamu, binadamu wa Kenya, tunaenda wapi? Tunaenda wapi? It's so sad. Ni kitu ya aibu. Haya kwa nchi ya nje, ati Wakenya wanapatikana kwa gunia, kwa gunia. Sasa ukipata gunia yote yenye kwa kando ya barabara, gunia yoyote, angalia binadamu. Serikali ya UDA, serikali ya Kenya, serikali ya Kenya, tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Na tunaelekea wapi? Ni kama yani ni kama comedy tunaona. Nasikia wanasema anguka nayo, unaanguka na mama na mtoto, unaua baka mama, unaua mama. Wauaji, wauaji, wauaji! Tuko Kenya gani? Watu wanauawa ovyo ovyo hapa Kware tu, wanawekwa kwa gunia na ni wengi. Wewe mwenye unalipwa pesa uende uue, unaua binadamu kama wewe, unaua mwenye anatembea kama wewe, unaua mwenye ako na shida kama wewe. Hamuna utu, hamuna utu. Tunataka tuambie vizuri, tuelezewe vizuri, ianza aje ikafika aje hadi wale wamepatikana Kware. Advisor ya president ya Kenya, advisor sijui ni wa Ruto, sijui anaambia advisor wake, nataka uni advise hivi na hivi na hivi. Ukiangalia sasa, enda Kware, ona venye wamama wanakaa, yani unaangalia gunia, unapiga picha, Huu ni mtoto yangu mwenye nimemlea akuwe kwa tumbo yako mwezi 9, anauliwa kama kondoo na wakuli. Mungeua na mkule. Sasa ingine tunaweza ongeza saa hii Omosh akosekana siku 2 basi ndio ameniua.
Ukweli.
Endeni mwangalie kwa gunia, mtanipata hapo. Aibu. Ukisikia mtu wake amepotea
Paola.
na hii kampuni tuna block kampuni ya magunia. Watu wote tunakufa vibaya. Hata tukiongea na wewe kwa Subaru. Wacha ukweli ibaki ni ukweli, na tutang'ang'ana na tutapambana hadi tupate haki. Asanteni sana.